Chama cha mawakili nchini LSK kimewasilisha rasmi waraka wa kutaka spika wa bunge la kitaifa kutangaza viti vyote vya bunge kuwa wazi kuanzia leo kufuatia ushauri wa jaji mkuu David Maraga kwa Rais Uhuru Kenyatta mwezi uliopita. LSK imesema kwamba sheria inamshurutisha rais kulivunja bunge, ingawa baadhi ya wanasheria wametofautiana na msimamo huo.
Ahadi ni deni na dawa yake ni kulipa. Chama cha mawakili nchini kilikusudia kutekeleza ahadi yake ya kufika bungeni na kupiga kambi huko kushinikiza kutangaza viti vyote kuwa wazi baada ya rais kukosa kutekeleza ushauri wa mwezi jana wa jaji mkuu David Maraga. Safari ya mawakili 20 wa LSK wakiongozwa na mkuu wao Nelson Havi ilianzia hapa katika majengo ya mahakama ya juu ambapo walitembea kwa miguu hadi majengo ya bunge.
Good people require laws to act responsibly, but bad people will find the way around the law. This is the house where laws are made. The residents of this house should not require the law. Above all, a court order.
Katika barua yao kwa bunge wiki iliyopita, mawakili wa LSK walitaarifu bunge kuwa ujumbe wa watu 20 ungefika leo katika majengo ya mhimili huo wa dola kwa lengo la kuwasilisha rasmi waraka wao wa mashinikizo, lakini hapa mvutano ukaibuka kati yao na maafisa wa usalama wa bunge. Baada ya mazungumzo, pande mbili zilikubaliana kuruhusu wawakilishi wanne pekee kuingia katika majengo ya bunge na walipotoka.
That effective today, Parliament is illegitimate. Any person who until today was an elected member of the National Assembly or the Senate has ceased being an elected member. He or she is a trespasser.
Sasa chama cha mawakili kimemtaka karani wa bunge kutokubali kuendesha shughuli zozote, kikisema kuanzia kesho Kenya haitokuwa na wabunge halali. Itakumbukwa kuwa kamati maalum ya kushughulikia maslahi ya wabunge ilitoa kauli yake kuhusu kadhia hiyo, ikisema ushauri wa Maraga kwa rais hauwezi kutekelezwa kutokana na hali ya sasa ya nchi kisiasa na hata kiuchumi. Mawakili hao wametishia kuchukua hatua zaidi iwapo maagizo yao kwa bunge hayatazingatiwa.
Na bila shaka ni mkinzano huo, ni vita bila shaka vya wazi kabisa kati ya wanasheria na wanasiasa.